Lakini kwa hiyo ni mtu unaelewa mziki, unajua hiyo doba itakuwa kali, itakuwa with a lot of confusion. Mtu kaa Virusi Mbaya akipiga doba na Siwa kina Domani, at least the vocals zinaendana hapo hivyo kidogo, hadi wako music, hadi tukisema kwa our the under the vocal difference between Toxic Lyrikali na Virusi Mbaya haizi allow hiyo doba ikuwe kali. Naona mafans saizi Instagram wamekuwa excited, wanangojea collabo yenye Toxic ana cook na Virusi Mbaya. Lakini kwa hiyo ni mtu unaelewa mziki, unajua hiyo doba itakuwa kali, itakuwa with a lot of confusion. Mtu kaa
Nashukuru jo umenijulia hali tangu jana usiku.
Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo.
Niko bie, niko sambamba, nashukuru Maulana.
Subscribe kawe ni newcomer manze.
Yeah, man.
And yeah manze, tuone riba ya leo. So usually ka nini topic inakwanga toxic, most of the time nakwanga na negative things to say because let's face it, Toxic Lyrikali lyrical abilities zake si mtu zina, si shit inaweza impress mtu kaa mimi.
Jamaica, mambo ya machaji. Eri 40 against 4. 40 men against 40 against 4. Na wamekuja wamejipini marungu na maini. Lakini kwa tulia tulia hivi.
Like lyrical ability yake iko so low that for yeye tu kuni impress itabidi tu maybe dump site.
Mambo ya dunia, kwani umesalitiwa na machaji wangapi? Umesalitiwa na machaji wangapi? Hiyo nzakwa. Ai, hiyo nzakwa.
Yeah, let's just say maybe dump site. Hiyo nakubali hiyo, hata ghostwriter or not, but dump site was godly manze, na bad every day. So anyway, normally nakwanga kumwongelea negatively, how untalented he is, vile anasema two term and all that shit, but it's usually mainly around the music, yeah? Most of the time. Not all the time, but most of the time. But sasa vile Toxic ameannounce doba na Virusi, hata siku announce, wamei preview, so it's already something that's there, it's being cooked. Video inaweza drop anytime. I've been seeing a lot of cheeky things going on in the internet, acha niziite tu hivyo, cheeky things, cheeky behavior. Like first of all, watu washaanza kupeana their nini, watu washaanza kureview ngoma, ngoma haija drop. Relax msee, relax, relax. This time nikasaidia Toxic kwa hii kitu man. Tulieni, tulieni hapa na I agree with Toxic. Tulieni, be patient, ngoma itakam. Hapo I agree with him, but ngoma ikishakam idrop, most likely I'll agree with you who's saying ni itakuwa trash. There's this guy niliona amepostiwa Drill Interlude manze, shout out Drill Interlude. Ase wameshikilia rap game sana manze. Drill Digest pia, and any of those drill hip hop pages on Instagram wenye wana promote wase wenye si pay to post, wale si wenye lazima walipe ndio wakupost, wanakupost tu hata kama we ni underground, wamepata doba yako imewabamba. Shout out to people like that manze. But anyway, so Drill Digest walikuwa wamepost huyu mse fulani anakwara amejam ati Toxic Lyrikali na Virusi Mbaya, hiyo doba haiezani, haiezani, vocals zao zipo ndani vizuri mzee. Hapana, hiyo hatuingam zi mzee. Virusi na Toxic aende akang'ade na huko, you know that kind of shit. But okay, nime over exaggerate accent yake, but basically hiyo ndio kitu alikuwa anasema, na mimi nilikuwa blown back like what the fuck, kwani who is this guy? Mbona ko important enough for nini, inaitwaje, Drill Interlude to post him? Ama ni juu hiyo statement alisema, it was just very shocking that ilibidi ipostiwe man. But people hata on Twitter have been seeing people having this argument ya Virusi na Toxic hiyo doba before hata I drop. Like yo manze, mchill, mchill man, be patient. Hey, haiwakingi hivo man.
Mi unajua mi ni serious music reviewer. I take this shit seriously, man. So nikiona jokers hapo already trying to give a song a score na hata ija drop, man, it pisses me off low-key, man. Ngoja doba drop. Ngoja doba drop, uipitie, uisikize vizuri. Sometimes hata uisikize a second time because nakumbuka time ya Victims of Madness 2, wale wenye walikuwa kwa channel, I hated it kwa first listen. I hated it kabisa, but ika grow on me na nika change score yake. I gave it a higher score. So I'm not necessarily saying ati ukae weeks ndio ama days nini nini ndio ureact kwa ngoma, but at least ngoja doba drop, ngoja doba drop, be patient. And then another thing I want to address ya huyo mse alipostiwa hizo vitu zenye alikuwa anasema ati vocals za Virusi na Toxic haziendani poa. Like, what the fuck? Huyu mse anasema nini? Like what? Wewe unajua anything about music, man? Whoever that civilian dude is, maybe ni content creator, simjui, I don't know. Unajua shit kuhusu music kweli? Ati voice zao hazienda pamoja, so doba itakuwa chini. Like, hey msee, hiyo ni reasoning gani? Kama doba itakuwa chini, the main reason itakuwa because Toxic Lyrikali hata deliver a lyrical verse kama Virusi Mbaya. Virusi Mbaya tunajua atakuja na some lyrical shit. I hope yeye ndiye apige chorus manze, asiache Toxic chorus, lakini Toxic niko sure ndiye atapewa chorus. And his lazy ass nini, his lazy ass verse, unless alete A game yake. Virusi tu, maybe Virusi alimchapia kwa masikio, we niko na maops wengine tunadai kwa dis chora mirista genje. That's the only way Toxic Lyrikali anaweza chora doba kali, like kan kudis msee. So acha nirudi kwa hiyo point. By the way, how does it affect the music ati sauti ya wasanii wawili hazimesh? Like, what the fuck? Una expect to sound like the same person ikue like one long song? It's a feature, there are two artists. That's why people do collaborations. Kila mtu analeta something new to the table. Huyu analeta yake, huyu analeta yake, huyu mwingine analeta yake, huyu anaimba, huyu ana rap, huyu ana sing rap, huyu mwingine anacheza drums. Like, that's music. That's the process of making music. Mwingine ana produce, tena kuna director wa video and all that shit. Like, hiyo ndio process, man. So unataka ati nini apigange na wase wako na same similar voice to yake? Like, what the fuck? Umse nilirealize ajui kitu anasema. Alafu tena he goes ahead and says ati lakini kama wewe unajua ngoma vizuri mtajua hiyo doba itakuwa chini. First of all, probably, I don't know, but Virusi Mbaya ni mkali, man, na anajua kuturn around shit. So at the very worst itakuwa Virusi Mbaya with a great verse, alafu Toxic Lyrikali ameangusha. But we have to wait and see, manze, we have to wait. Pia mimi si fan wa Toxic hivyo, but don't run your mouth, manze. I'm not a hater. I just put facts on the table na yeye ndiye ako on top, and the facts about him are not very good. So turudi kwa huyo chaji. Huyo chaji kuna kitu ingine tena alisema. Why is it jumping off on my head? Nitaipost hapo before the video ianze so y'all can see. But this was basically the dumbest opinion nimesikia in Kenyan hip hop for a very long time. Ati sauti zao hazinini pamoja, sawa hawafai kumake doba pamoja. Nigga, you fucking retarded, manze. So Bridget Blue na Toxic Lyrikali wako na vocal range moja. So Lil Maina na Nikita Kering wako na vocal range moja. Hata achana nao, tutumie wanaume. Scar na Bien wako na vocal range moja. But were any of those songs zenye nimemention trash? No, none, manze.
Umse ajui kitu anasema kuhusu doba. Like, wase kama hao ndio wanafanya serious music critics like me tuonekane as a joke, man. Sit down, manze, and listen from the people who actually know what they talking about. Si huyo jama, huyo jango, he just wanted a fire moment achachie nini, but yeah, anyway manze, tunangoja hiyo doba Virusi na Toxic manze, mwarakishe mwarakishe mshoot video hadi. Otherwise, Music Mojojojo out.